KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV, karibu tena tukiangazia matukio mfululizo hapa Shamsu Lluha, ambapo leo ni siku ya kwanza ambapo dua ya ufunguzi imefanyika kamilifu na ipo live kupitia KHAIRIYYA Online TV. Lakini bado tunaendelea kuletea wageni mbalimbali pamoja na wenyeji kutokea hapa katika taasisi yetu Shamsu Lluha kutuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na taasisi yetu. Leo tunakuletea katibu mkuu wa taasisi Shamsu Lluha ambaye ataeleza mengi kwa faida yako mtazamaji uweze kuijua Shamsu Lluha kwa uchache, lakini pia tunawakumbusha kwamba Kachenje Training Institute ndio ambao wanaendelea kutupa nguvu mpaka sasa. Tuko naye katibu wa Shamsu Lluha ambaye ataeleza mambo mbalimbali. Karibu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hongera sana na pole kwa harakati za maandalizi ya shughuli.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Tuna mengi sana ya kuzungumza nayo, lakini kwa uchache tuwaeleze watazamaji wetu Shamsu Lluha ilianzishwa mwaka gani na malengo yake hasa ni yapi?
Shamsu Lluha kwa majina kwanza naitwa Sadiki Hassan Nuru, ni katibu mkuu wa taasisi ya Mahadi Shamsu Lluha ambayo taratibu zake zilianza mnamo wa mwaka 2020 na 2018.
2018.
2018. Dhumuni la taasisi hii ni kuelimisha wanafunzi, walezi, wazazi, ili mradi kumjua Mungu wao. Dhamira kubwa ni hiyo, kumjua Mungu. Taasisi hii ilianzishwa tarehe 13 mwezi wa 12 2018 chini ya mudiri wetu Sheikh Hariri Mbwana Mbahuro. Ndio jemedari ambaye ameshika usukani juu ya kuendesha zoezi zima la hii taasisi. Na taasisi hii tulijaliwa kupata usajili mnamo wa tarehe 4 mwezi wa 4 2022. Ni siku ya Ramadhani ile Idi na Ramadhani ya pili nakumbuka ilikuwa tulipata usajili wa taasisi hii.
Na mpaka sasa Shamsu Lluha ina wanafunzi wangapi wanaokaa boarding na wale wanaokuja?
Wabweni wanafunzi takribani 50 na zaidi, takribani 50 na zaidi na wa day, sababu unajua masuala ya sasa hivi tumebanwa sana na masuala ya mashule. Shule imetubana sana. Usajili unaonyesha kwamba takriban wanafunzi 400 wapo kwenye nini, lakini asilimia kubwa wanafunzi wanakuwa wanakata sana, lakini hesabu ambayo ipo zaidi ya takriban wanafunzi 400 kwenda juu ambayo wamesajiliwa wote, lakini ujaji kwa kila kipindi kuna umri ukifika wanafunzi wanakata sana. Hii ndio changamoto kubwa ya masuala ya kidini.
Na wewe kama katibu unafahamu vyema matawi yenu, kwa faida ya watazamaji tueleze matawi ya Shamsu Lluha ambayo yamesajiliwa mpaka sasa na taasisi yenu ni mangapi?
Matawi mwanzo tulianza taasisi ilikuwa kwanza ilikuwa ni tawi, lakini kuna matawi 6 ambayo yalituunga mkono, lakini matawi 4 tulianza nayo. Yani matawi ilikuwa ni 4 tu tumeanza nayo, ilikuwa ni matawi ambayo walikuwa taasisi tu, Mchukuni, Dato, Mwarongo na Yeu. Hawa ni moja kwa moja baada ya kuunda taasisi, hawa walikuwa moja kwa moja wakasema sisi tuungana na taasisi ya Shamsu Lluha. Lakini baada ya pale tulipata tawi moja kutoka kwa Mtoga. Kwa Mtoga kaja kupata tawi moja kutoka Maminji, tawi jingine kupatikana Istikama, tawi jingine Mau, tawi jingine likapatikana Banda hapo. Sasa twashukuru kila kukicha tunaonekana kwamba tunapata mwamko, watu wanatutambua na wanapata ushawishi, na wapo ambao wameelekeza kwamba kuna baadhi ya maeneo yao ili watoe wakfu ile dini, yani wapatikane wana walimu ili wakafanyaje wakafundishe, lakini taratibu taratibu, kila jambo lina wakati wake.
Mwisho kabisa, kama katibu wa Shamsu Lluha, unawaambiaje wawekezaji, wafanyabiashara, watu wenye uwezo ambao ni Waislamu juu ya kuja kuwekeza mali zao hapa na wakitarajia kulipwa na Mungu, lakini kwa lengo la Shamsu Lluha kufikia malengo yake makubwa ya kueneza elimu?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi kilio changu kikubwa, taasisi bado ni changa, na waambie wadau walikuwepo duniani, Tanga na viunga vyake, taasisi bado ina mahitaji mengi sana, mahitaji mengi, watu wanafunzi inakuwa ni kero kwenye kulala, madarasa ambayo tunatarajia kufundishia, madarasa hayo hayo imekuwa ni sehemu ya kulalia wanafunzi. Sasa tuliomba atakayekuwa ameguswa hili kwa kutarajia malipo kwa Allah, basi klipu hii ambayo anaiona mimi nikizungumza, basi atufanyie hima hima yoyote, au kama yeye hana uwezo, lakini kuna mtu pembeni ana uwezo kuweza kusaidia. Madarasa sisi ni machakavu, hayafai. Yani ukiangalia jinsi kusema kwamba madarasa haya na wanafunzi hayaendani. Na pia kuna nyumba pale, kuna muumini mmoja ameona kwamba iko karibu sana na taasisi, ameona kwamba hii nyumba hii sitaki inunuliwe na mtu yoyote, wala sitaki kukaa hapa, hii nyumba inunuliwe na taasisi, izungukwe na taasisi, kwa sababu baada ya nyumba pembeni yake kuna kiwanja ambacho kilitolewa wakfu na kina Mfaume Mwakilambe. Sasa kwa uzio ambayo ukipata ile nyumba na ukipata na ile sehemu, una uwezo wa kufanya maendeleo yoyote mengine ya kufanyika. Na pia tuna ramani ya majenzi hapa. Ile eneo lote limepimwa ni approve. Umeona kiwanja namba 170 bloko B Mwahako. Ili eneo tumeandaa ramani nzuri tu ya ghorofa. Hilo jengo linalokuwa eneo mnaloliona hapa, tulinunua ile eneo ili baada ya hiyo fence hapo kuna eneo ambalo tumelinunua kwa jirani hapo, ili lengo letu ni kuendeleza, kija mfadhili atuweze kufanyaje kutuinulia kama ni ghorofa mbili au tatu. Ndio dhamira kubwa ya taasisi.
Kama katibu wa Shamsu Lluha, tumalize na kufunga neno lako la mwisho kuelekea sherehe zetu za Lluha Day 2026.
Kwanza nawakaribisha sana sana watu wa Tanga, pembezoni mwa Tanga, na imani haya matangazo mnakuwa mnayaona. Njooni muone taasisi ambayo imeamka tu kwa morali mkubwa. Taasisi imeanza muda mzaa mzaa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu dua zetu ameziitika. Jamani, karibuni taasisi ambayo inapendwa na kila mtu. Karibuni. Zoezi letu sisi limeanza leo asubuhi kwa ufunguzi, na hapo unausikia spika ni muadhara wa kina mama. Kesho insha Allah asubuhi itakuwa ni muadhara wa kina baba, itakuwa utafanyika ndani msikitini. Baada ya hapo saa 10 insha Allah kutakuwa ni maonyesho ya wanafunzi awamu ya kwanza. Saa 2 usiku itakuwa ni wanafunzi awamu ya pili. Jumatatu insha Allah saa 10 baada ya salatu al-asri tutakwenda Mwakidila kwanza zafa kule Mwakidila, zafa ambalo litaongozwa na Sheikh Hariri Mbauro bin Hariri Mbwana bin Mbauro. Sasa zafa ile tutafika hapa saa 12 ya jioni na nusu. Baada ya zafa saa 2:30 tutaanza maonyesho ya wanafunzi wa matawini. Hayo matawi yanayotajwa, utasikia mwanafunzi anatoka mahala fulani mahala fulani, anazungumza kumtaja Mungu wake, kutaja mtume wake na kuelimisha dunia kwamba haya mazuri, haya ni mabaya. Baada ya hapo saa 4 kamili itakuwa ni tamko rasmi la mgeni rasmi ambaye atakayejaliwa kufika. Insha Allah tumetarajia kwamba mufti aweza kutufikia kama atampa afya njema. Ndio matarajio yetu sisi, lakini Mungu naye apanga, aweza akapanga, Mungu naye akapanga. Insha Allah tutarajia hilo kwamba mufti anaweza kufikia kwenye viwanja hivi.
Nilikuwa naye katibu wa Shamsu Lluha ambaye ameeleza mengi na yenye kupa faida. Endelea kwa nasi, jambo letu ndio kwanza limeanza. Nyuma ya kamera Abubakar Athumani Tandiko, mimi Hassan Makanya, Kachinje Training Institute ndio ambao wanatuwezesha kuwa hewani mpaka tena tutakapokutana. Asanteni.
Je, unatafuta chuo bora kitakachokupa elimu yenye ubora, maarifa ya vitendo na kukuandaa kwa ajira au kujiajiri? Hii ndiyo fursa yako. Mkuu wa chuo cha kilimo na mifugo Kachenje Training Institute anawatangazia wahitimu wote wa kidato cha 4 na 6 pamoja na vijana wenye shauku ya kujifunza kuwa nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa masomo sasa zimefunguliwa rasmi. Kachenje Training Institute ni chuo kinachotoa mafunzo bora katika sekta ya kilimo na mifugo, kuzingatia elimu ya nadharia na vitendo ili kuandaa wanafunzi kuwa wataalamu mahiri na wazalishaji wa kisasa. Chuo kipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same, kijiji cha Makanya, kikiwa karibu kabisa na barabara kuu ya mabasi yaendayo Dar es Salaam na Arusha, hivyo ni rahisi kufikika kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usikose nafasi hii adhimu ya kujijengea maisha bora kupitia elimu yenye tija. Masomo yataanza rasmi mwezi Septemba, hivyo wahi kujiandikisha mapema, kwani nafasi ni chache. Kwa mawasiliano na usajili, wasiliana nasi kupitia email admin@kachenje.ac.tz au 0713331986. Kachenje Training Institute tunawakaribisha kwa maarifa na ujuzi.